Mpaka huko unapozungumza Kibaha. Si unanielewa vizuri?
Sasa ndo tunakuja kwenye mwaka gani unazungumza?
Ulikuta kulikuwa na foleni Korogwe au Kimara Baruti.
Unazungumza mwaka gani?
Na ndo mimi nimekurudisha nyuma kidogo, ndio maana nakwambia kabla ya kujengwa daraja.
Mwaka gani? Mwaka gani?
Nimekupa mfano labda tuseme mwaka 2018, 17, 19 ulikuta Korogwe au Baruti kuna foleni. Foleni ulikuwa unaikuta wapi? Ubungo, si ndio?
Kinachotokea ni hiki.
Ambako tumetibu tatizo. Yaani tumekuja tumetibu tatizo hapo Ubungo kwenye hapa, si ndio kuna foleni? Hebu tutibu, tukatibu bwana pap.
Kinachotokea
Haya, hiyo hapo flyover hiyo, mtapita juu, wengine mtapita chini. Mnapata tatizo jingine kule mbele. Ndio hiyo nakwambia kwamba hatuna flow nzuri. Basi.
yani kuna vitu huwa vinaathiri majiji, Bwana Lupokela. Ngoja nitakwambia jambo moja. Na vinaathiri katika maeneo yote. Sawa eh? Kwa mfano sasa hizi unaona umeme unatusumbua.
Tuko vizuri.
Kwa sasa tuko vizuri, lakini umeme unakatika katika.
Sio mbaya. Of course yes, baadhi ya maeneo unakatika, ila unakatika.
Umeme upo, sawa? Of course amesema Dr. Biteko kwamba umeme upo, lakini hatuwezi tukaacha kukiri kwamba kuna maeneo umeme unakata.
Ndio.
Sawa? Okay, yani sitaki mimi sizungumzie umeme, scenario umeme kukatika ama ukosefu.
Kaka.
Population ya watu inalazimisha, sawa, kuwa na shida ya umeme.
Hilo tutalizungumza baadaye.
Kwa sababu wakati tuna hiyo tutazungumza baadaye. Tunapopata uhuru tuna megawati 21. Hebu niambie leo hii tunahitaji megawati ngapi?
Unajua nini, Samson? Ndio maana kwamba tutalizungumza baadaye kwa sababu nikupe fact moja hapo.
3000, si ndio? Njoo kwenye magari.
Na yani kabla hujaleta kwenye magari, even kwenye umeme walisema tunakosa flow nzuri ya kufikisha umeme, that's it.
Njoo kwenye wingi wa magari.
Yani huko kote population sijui nini, jambo ni miundombinu mjomba.
Sasa ukija kwenye magari asa
Yani tutaenda mbele tutarudi nyuma. Issue ni miundombinu Samson.
miundombinu yetu, sikiliza miundombinu yetu.
Huko kwenye umeme wako. Na kwamba umeme tunao, lakini kufikisha
Nataka nikwambie jambo moja kuhusu, unajua kuhusu miundombinu pia kuna swala lingine.
basi ngoja hebu tuende kwenye Supertech, nitakurudisha baadaye.
Ngoja, no, ili swala alipo, nisikize kwanza.
Baadaye utanikumbusha.
Ili swala alipo tu kwenye serikali, lipo hata kwa sisi binafsi. Leo hii Lupokela, wewe unajiona hapo ulipo. Ukienda sehemu fulani ukaambiwa uwanja ni 20 kwa 20, utanunua, utajenga nyumba.
Yenye kutosha bana.
Unajua Mungu akija kukupa watoto 6 7, ndio utasema ningejua ningechukua 20 ngapi?
Hii nyumba ndogo hii.
Ningechukua 20 ngapi? 3. Sasa hata ambao walikuwepo huko nyuma, yani wale watunga sera wa serikali na nini, wakati tunaiendeleza nchi, sawa, yani hatukuwa na vision. Mzee Mugabe anaitaga hivyo, you must have vision. Yani issue ni kwamba unapojenga eneo kwa mfano kama Kimara ama kama kuelekea mjini hivi, hizi barabara zote ambazo zinaelekea kwa wakati huo sasa, lakini pia unaangalia budget ulionayo na nini.
Yaani bwana
Unapojenga kuelekea hivi ni lazima ufocus kwamba in 2025 patakuwa hapatoshi.
mimi yani kiufupi Sam, mimi nitaendelea kukubishia hapo.
Umeelewa?
Anyway, twende tu kwenye Supertech, lakini nitaendelea kukubishia.